Ambapo Jaji Mkuu David Maraga ambaye anaelekea kustaafu amewataka majaji na mawakili kusimama kidete ili kutetea katiba ya nchi. Vilevile amewataka kukaza kamba na kupigania haki bila kutishwa na mtu yeyote. Akihutubu kwenye hafla rasmi ya maagano na idara ya mahakama mjini Mombasa, ambapo aliandaliwa hafla na majaji pamoja na mawakili ili kumpa kwaheri, Maraga alisema ana fahari kwamba alisimamia haki katika muhula wake kama jaji mkuu. Fatuma Mbugu na taarifa hiyo.
Akiandamana na mkewe, Jaji Mkuu David Maraga aliingia kwenye sherehe hii ya kumuaga rasmi akiwa amevalia vazi asili la Waswahili almaarufu joho. Ni mazingira zoefu kwani alianza kazi yake kama jaji mjini Mombasa mwaka wa 2003 kabla ya kuwa jaji mkuu. Anapoelekea kustaafu rasmi kutoka wadhifa wake kwenye idara ya mahakama, amewasisitizia mawakili na majaji kuwa na ujasiri na kutokubali kushurutishwa na yeyote katika kazi zao.
Please stand firm in the defense of the rule of law and do your part in the fight against corruption. Stand up for what is right. Forget about the threats that come from those people who are opposing what we are doing.
Maraga atakumbukwa kama jaji mkuu aliongoza jopo la majaji wa mahakama ya juu kusikiza na kuamua kesi ya uchaguzi wa urais mwaka wa 2017 ambapo aliweka historia kwa kubatilisha matokeo yake.
When those threats come, actually that's the time I sleep soundly, because my conscience is clear. The accusations leveled against me are baseless. The greatest existential threat to Kenya is not even coronavirus, is the endemic corruption.
Aidha, anafahari kwamba aliwezesha utekelezaji na uboreshaji wa miundo msingi wa koti, hasa kuhakikisha kwamba huduma zingeendelea kutolewa kwa Wakenya hasa kipindi hiki cha janga la COVID-19.
Now the Chief Justice is.
Na mwishowe, chanda chema bila shaka huvikwa pete, na David Maraga alituzwa kigoda hiki cha asili ya Waswahili. Huku David Maraga akikaribia mlango wa kuiaga rasmi idara ya mahakama, ni wakati wa tume ya huduma za mahakama kuendesha mchakato wa kumteua atakayemrithi kama jaji mkuu, na likizo yake itaanza rasmi baada ya kumkabidhi mrithi wake magwanda ya kazi Januari mwakani. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Mombasa.